Mpenzi msikilizaji, kama nilivyowaahidini, kwa mara nyingine tena tuko Brussels. Tumetoka Amsterdam, tumetoka Paris, hivi tuko Brussels na ndio tungeanzia kipindi chetu kwa kutokana na kile wanachoita katika lugha ya Kifaransa la charité bien ordonnée commence par soi-même. Hapa ni kwamba Sakata Television imetembelea salon, yani fasi wanajinyolea. Mgahawa huyu, mpenzi mtazamaji, unatufuata moja kwa moja kwenye runinga, ni kwamba una miaka karibuni 30. Mgahawa huyu ulianzishwa na fikra ya baadhi ya vijana waliona kwamba kazi ya mikono ni ya lazima, lakini msahau kwao anakuwa nani? Ni kwamba ni mtumwa. Hawa hawakusahau kwao, lakini ni kwamba walikumbuka ile mitindo vile wanavyonyolewa harusi, wale wanasherekea shughuli mbalimbali, laidi, mkesha wa kumaliza mwaka. Lakini ningependelea tu bila kwenda mbali, tumeingia hapa, tuko Matonge, katikati ya Matonge. Salon hii ni ya vijana waliokuwa wanatoka nyumbani. Huyu wengi wanamjua bwana, ningependa kuuliza jina lako nani?
Mimi naitwa Fundi.
Na mfundi, wewe mara nyingi ulikuwa London unanyoa, Burundi unanyoa, Afrika Kusini unanyoa, hao ni hapa hapa ulinyolea.
Kote huko nimenyoa, ila asilimia kubwa nimejifunzia nyumbani Burundi. Katika kutembea tembea, kila nafasi nikifika nikuta salo, nafanya kazi hapo hapo nitakuta salo ipo.
Na hii fikra ya waliounda fikra kama hii, walileta fikra kama hii, unaona kwamba kuwanyoa watu kutoka nyumbani, unajisikiaje kwa maisha ya Ulaya?
Hii fikra ilikuwa ni nzuri sababu unajua asilimia kubwa huko salo nyingi ni za wazungu. Ikabidi watu wa nyumbani tulikuwa tuna salo yetu kama watu kutoka Grand Lac, kama vile Burundi, Congo, Tanzania, Rwanda. Ikabidi watoto fikra kwani tusifungue salo yetu na sisi watu wa nyumbani wasema Kiswahili.
Ndiyo.
Ndio ikabidi salo ikafunguliwa mpaka hivi sasa alhamdulillah tunaendelea vizuri katika salo ya watu wa nyumbani wenye kusema Kiswahili.
Mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna watoto, na cha kushangaza bwana fundi, nasikia kuna watoto mliwaona wanazaliwa na leo wanakuja kunyoa,
Hiyo ni kweli juu tuna muda mrefu tunafanya kazi katika salo yetu hapa Matonge. Kama vile mimi mwenyewe na zaidi ya miaka 20. Sasa mtoto kama ulimnyoa na miaka 2 au 1 hivi ana miaka 19.
mpaka wanacheza mpira, naona wako katika timu za kimataifa hapa, watoto wengi hapa.
Mpaka hivi sawa. Na ni wengi kuna
Kama vile mfano watu wanatufuata moja kwa moja Bujumbura na Tanzania, Dar es Salaam, Kigali, Uganda, Kampala na kwingine. Si vijana wako wengi walinyolewa ni wachanga, nasikia ni wacheza mpira sasa. Kwa maana nimeona picha nyingi za wacheza mpira hapa nyuma.
Kuna kijana mmoja kama mtoto wa Yongola,
Naam.
yule bwana mdogo tulimnyoa ni mdogo sana hivi ana miaka kama ni 22 hivi na anacheza mpira hapa. Na anaisha kwenda nyumbani katika timu ya taifa ila hakucheza. Kama vile kijana mwingine Ramadhani wa Nyakabiga anacheza katika timu ya Manchester na yeye wote vijana wetu.
Bila kwenda mbali nao wachezaji wa kimataifa kubwa kubwa kina Juma Mosi na kina nani, mitindo mwendo mko mnaonyoa hapa.
Asilimia kubwa ni sisi juu tuna asilimia ku mitindo wanatizama, alafu wanaotaka yeye ndio anamchagulia, akichagua ndio anamnyoa mtindo yeye mwenyewe anataka.
Naam. Sakata TV ni kwamba nafikiri na ndugu yangu huyu ananyolewa mnamuona moja kwa moja, nafikiri na yeye anazungumza lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa, bila kukata mbali, naona namkatikiza, lakini kipindi kimekuangukia. Kwa nini umekuja hapa
Kunyolewa.
kunyolewa? Na unajisikiaje kunyolewa na ndugu yako kutoka Burundi au Tanzania kinyume na wazungu?
Nafurahi sana, si ndio maana nakuja mara mingi hapa.
Na unawaambia nini wale wanaona kwamba kazi ya mkono haina maana?
Nawaambia hii kazi ya mkono ni safi. Si unaona wana familia hapa wanatumika hii kazi na inawatunza.
Na maisha ya Ulaya unaona ni mepesi?
Ni mepesi sana.
Yaani watu wa Afrika wanawaambia karibuni.
Karibuni sana kwa hii salon ya Waswahili.
Asante mpenzi mtazamaji, ni kwamba hapa ndio tunamalizia kipindi chetu, lakini nikiwaahidini siku za usoni tutakuwa tuko hapa nje tukija kuwahoji vijana mbalimbali wanazungumza lugha ya Kiswahili, na vile vile tutakuwaona hata wengine. Utakumbuka kwamba kwenye saluni upande wa chini tutamwona ndugu yetu leo hatukumpata fursa ya kuweza kuzungumza naye hata kushona nguo wanawashonea nguo za kutoka nyumbani, hata kusuka wanasuka, na mandazi, kahawa na kadhalika. Siku za usoni tutakuwa tena hapa Brussels, na nikiwatakia kila la heri pamoja na mshirika wangu tulikuwa naye Bwana Bahame, nikisema Isaac, Mungu akulipe kila la heri, na mtatufuata moja kwa moja kwenye Sakata Television. Wenu Abubakari kutoka Matonge.